Haba, taifa linazungumza.
Ni mwendelezo wa mada ya uzazi wa mpango. Wiki hii tunahoji ni jitihada gani za ziada zinapaswa kufanywa ili kuongeza ushiriki wa uzazi wa mpango kwa mwanaume. Dismas Damian kutoka Marie Stopes kwanza anaeleza faida za uzazi wa mpango.
Karibia asilimia zaidi ya 50 jamii ya Tanzania ni wategemezi. Kwa hiyo unakuta wale kundi ambalo linazalisha katika jamii ni kundi dogo ambalo linategemewa na hili kundi la asilimia zaidi ya 50.
Lakini kivipi mwanaume anaweza kushiriki? Mwajuma Kimbau ni daktari kutoka hospitali ya mkoa wa Mtwara.
Mwanaume kama mwanaume anatakiwa ashiriki uzazi wa mpango kwa kumsindikiza mkewe katika kituo. Wakifika kwenye kituo wanapata elimu kwa pamoja, ikiwezekana wote wanapanga watumie njia gani, hata kama sio baba ambaye anaitumia, lakini baba na mama wote wakae pamoja waseme njia gani ambayo mke wake ataweza kuitumia katika kuwezesha huo uzazi wa mpango.
Wananchi nao wana mitazamo tofauti.
Pengine hata hivyo vidonge na vipandikizi na sindano zingekuwepo na za wanaume. Mawazo yangu binafsi.
Kila mtaa unapoweka kikao chake cha mtaa, iwe elimu hiyo inatolewa, kwa sababu pale ni mkusanyiko wa watu wengi.
Maelezo ya taasisi zinazojishughulisha na hayo mambo, waje na wazo la kibunifu ambalo litawashawishi watu.
Albentina Mlowola ni mratibu wa afya ya uzazi wa mtoto.
Wanaume wakipata nafasi ya kushiriki katika kusikiliza elimu mbalimbali zinazotolewa kwa masuala mazima ya afya uzazi, watakuwa tayari kubadilika, na wote kwa pamoja tutapunguza hivi vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto, na watoto wetu watakuwa wenye afya bora kwa sababu tutakuwa tumepanga.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.